Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kunijalia afya njema, lakini nimalize kwa kuwaombea wagonjwa wote. Mungu awajalie wapate afya kwa haraka ili waweze kujiendeleza au kuimarika na kufanya shughuli zao za utafutaji wa maisha yao na taifa kwa ujumla. Tumesikia tulioyasikia, kwa ni wajibu tuwe makini kwenye matumizi yetu ya maisha. Kila tunachokifanya tuwe makini sana, kila tunachokifanya tuwe makini sana. Gharama zitakuwa ni changamoto katika safari yetu ya maisha. Leo kuna Mtanzania anaamka saa 10, anatafakari pa kwenda hapaoni, na ana watoto, ana mke. Leo kuna Mtanzania anafika jioni anajiuliza napeleka nini nyumbani kwangu? Ana mke, ana watoto. Lazima tuwe makini sana, ili kinachofanya kisituletee changamoto tuepukane nacho, ili tukinge au tuepuke gharama za matibabu. Katika fani yote ile, gharama za matibabu zinahitajika. Kwa hiyo ukiwa makini na ukamwomba Mungu akusaidie umakini wako uwe na tija, maana yake umeondokana na changamoto nyingi zinazoweza kukukabili katika safari yako ya maisha. Ile utakayopeleka kwenye matibabu utaipeleka shule, utaipeleka sehemu nyingine, utasonga mbele kidogo. Hili ni jambo linawezekana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kwa dhati kabisa tukawa makini, na sio makini tu, kwa imani yako mweke Mungu mbele ili akuongoze salama, uweze kufika salama katika safari yako ya maisha. Hilo ndio jambo zuri na la maana zaidi katika safari ya maisha. Hakuna kinachoshindikana, kila jambo linawezekana. Hakuna kinachoshindikana, kila jambo linawezekana. Kubwa zaidi ni kumweka Mungu mbele na kumtegemea Mungu katika safari ya maisha. Hili ni jambo zuri sana, nimependa kusema. Tuzungumze na T.R. Msigwa ndio jambo muhimu. Ili tuzungumze tutumie 0752819047, 0713646691. Kila jambo linawezekana. Kikubwa tumtangulize Mungu mbele. Umakini ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha. Hakuna kinachoshindikana ukimweka Mungu mbele. Kesho ni siku nyingine, naamini tutasema mengine tukiyapata. Narudia tena kuombea dua wagonjwa. Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi na waweze kupona haraka na waweze kurejea kwenye harakati zao za utafutaji wa maisha yao na mchango wao kwa taifa kwa ujumla. Kila jambo unalolifanya lifanye kwa uadilifu mkubwa na mtangulize Mungu wako mbele. Mungu ibariki Afrika. T.R. Msigwa.